Hapa nyumbani Tanzania, kikubwa zaidi kwa hivi sasa ni nyakati za usajili. Usajili ndicho ambacho kimeshika nafasi kubwa kwa maana ya vilabu mbalimbali vinaimarisha katika maeneo yao ya mabenchi ya ufundi, lakini pia kwa upande wa wachezaji, mchezaji huyu anatoka huku anakwenda kule. Lakini pia zipo taarifa kuhusiana na timu zetu za taifa, Twiga Stars ambao hii leo watatupa karata yao ya kwanza. Tunafahamu wapo kule Morocco kwa ajili ya michuano ile ya WAFCON. Lakini pia Taifa Cup imemalizika weekend iliyomalizika, lakini nje mipaka ya Afrika FIFA Club World Cup yapo mengi ya kwenda kuyatazama huko. Kesho ratiba inaendelea katika hizo hatua za nusu fainali baina ya PSG ambao wao watakutana na Real Madrid, lakini Fluminense wao watacheza dhidi ya Chelsea. Hizo ni miongoni mwa zile taarifa, lakini stori kubwa zaidi weekend tumeona Azam FC wakimtambulisha rasmi. Zilikuwa ni tetesi, lakini kwa hivi sasa sio tetesi tena. Azam FC wamekwisha inasa saini ya miongoni mwa makocha bora kabisa barani Afrika kwa hivi sasa, kwa maana ya Florent Ibenge. Kila alipokwenda Florent, yani kwa ufupi, kwa sababu nikisema nimuelezee Florent Ibenge kwa ukubwa wake maana yake tutatumia muda mrefu sana, lakini wewe fahamu tu ya kwamba Florent Ibenge kila timu ambayo amekwenda kuifundisha hajawahi kufukuzwa, kwa maana kashindwa kuifikisha timu katika malengo yake, lakini pia hajawahi kuondoka katika hiyo timu pasipo kuipa hiyo timu mafanikio. Hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vitakuonyesha Florent Ibenge ni kocha wa namna gani. Unapotaja makocha top 5 ya makocha bora barani Afrika, unapotaja kina Pitso Mosimane, Rulani Mokwena, Florent Ibenge yuko huko, na nimeona mijadala mbalimbali kuhusiana na baada ya Azam FC kumpata Florent Ibenge ni kama tayari mambo yamekwisha nyooka kwa Florent kwa Azam FC kama club. Lakini hebu tujiulize swali dogo tu, Azam FC huwa inafeli kwa sababu ya kwa kocha ama kwa sababu ya wachezaji? Na hilo ni jambo ambalo ukipata majibu yake sahihi utakwenda kufahamu pengine msimu unaokuja Azam FC anaweza akawa bingwa au akawa katika zile race za ubingwa kwa distance ndogo ya point, ama kombe la shirikisho, nini ambacho atakwenda kufanya, kwa sababu tumemshuhudia Florent Ibenge akiwa na RS Berkane alishindwa kuchukua ubingwa. Yani RS Berkane huwa ilikuwa inashindwa kuchukua ubingwa pale Morocco, kupenya mbele ya Wydad Athletic, kupenya mbele ya AS FAR Rabat na klabu zingine. Lakini Florent Ibenge alikuwa na uwezo, alikuwa anachukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, anashindwa kuchukua ndani. Kwa sababu gani? Tuje tuangalie na Azam FC. Azam FC ni kama vile ilivyokuwa RS Berkane pale Morocco, kwa maana kwa kipindi kirefu haikuwa na huo uwezo kulingana na timu ambazo zipo katika ligi ya Morocco. Sasa kitu ambacho nakitazama kwa Florent Ibenge, kwangu mimi Azam FC huwa haishindwi kufanya vizuri kwa sababu ya kocha. Yaani Azam FC kushindwa kwao kufanya vizuri michuano ya ndani pamoja na michuano ya Afrika kwa maana ya kombe la shirikisho huwa haiko kwa upande wa makocha kwangu mimi. Kwa sababu mtu kama Rachid Taoussi ambaye ameachia kijiti akamwachia Florent Ibenge ni miongoni mwa makocha ambao wana CV kubwa, amefundisha vilabu vingi tu barani Afrika. Sasa nenda katazame kile kikosi cha Azam FC. Kwa kawaida sina uhakika kamili ya Azam FC wana wachezaji 28 ama wana wachezaji 30, lakini kwa kawaida timu huwa ina wachezaji 28 mpaka 30 kwa maana ya ile first 11 na wale wachezaji ambao wamechaguliwa kwa ajili ya kuanza, lakini pia wachezaji kwa ujumla wale wanaokaa majukwaani ambao si sehemu ya mchezo siku hiyo huwa ni 28 mpaka 30. Wachezaji kama ni 30 wa Azam FC, ukisema uwachukue wachezaji wa Azam uwachomeke kwa timu ambayo ni bingwa msimu kwa maana ya Yanga, kwangu mimi unapata wachezaji wanne tu. Yani katika wale wachezaji 30 ni wachezaji wanne tu peke yake ndo ambao wanaweza wakaingia kwenye kikosi cha Yanga. Pascal Msindo pamoja na Pascal Msindo pamoja fullback zote mbili za kulia na kushoto za Azam FC, na maanisha Samba Pascal Msindo na mchezaji mwingine ambaye anacheza katika maeneo ya kulia.
Anaenda kuwa support, anaenda kupata support ndani ya kikosi cha Azam FC. Nilikuwa nazungumza ukiwachukua wachezaji 30 ama 28 wa kikosi cha Azam FC alafu ukasema uwachanganye ndani ya kikosi cha mabingwa, ndani ya kikosi cha Yanga ambao ni bingwa msimu huu, kwa sababu Florent Ibenge kama tunataka awe bingwa msimu unaokuja, maana yake tunatakiwa tumwangalie bingwa wa msimu huu yuko namna gani. Kwangu mimi beki zote mbili kwa maana ya Pascal Msindo pamoja na Lusajo Mwaikenda anaweza akaanza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, kwa sababu miongoni mwa maeneo ambayo Yanga wana weakness nayo katika season iliyomalizika ni upande ambao anacheza Shadrack Kiboko upatikanaji wake, lakini Nickson Kibabage upande ule ule, Kibwana Shomari pamoja na Israel Mwenda, bado naona fullback za Azam FC ziko bora zaidi kuliko hao. Lakini eneo jingine licha kuwa Yanga upande wa mawinga huwa wanamtumia Max Nzengeli ama wanamtumia Pacome Zouzoua, lakini kimsingi hawa hawakupi option nyingine kama kocha wa timu pinzani ataamua kwenda kustadi vizuri ama wakawa low block zaidi. Yanga ni maeneo ambayo wanapata ugumu sana. Sasa namtazama Gibril Sillah ni miongoni mwa wachezaji ambao akifika ndani ya Yanga, kwa sababu yeye ni winger pase, anaweza kupiga vipas pamoja na zile cross, kitu ambacho Yanga hawana mchezaji wa namna hiyo. Jonathan Ikangalombo bado hajajionyesha wala hana huo ubora kama ilivyo kwa Gibril Sillah. Namuona Gibril Sillah akifika pale Yanga anapata nafasi, lakini mtu mwingine namtazama ni Faisal Salum. Hata kama kwa sasa hivi Yanga haina namba 10, hata kama Stephane Aziz Ki bado angekuwepo, maana yake ni ngumu sana ilikuwa kumwacha Faisal nje alafu ukaingia na wachezaji wengine, kwa sababu amekuwa na huo uwezo kucheza kama namba 8, namba 6 na namba 10. Sasa ukitazama kwenye haya mazingira, namba 8 anacheza Mudathir, namba 10 alikuwa anacheza Stephane Aziz Ki. Kwa bado nafasi kwa hawa wachezaji wanne ndani ya wachezaji 28 30 ni wachezaji wanne ndio wenye quality ya level za ubingwa. Kwa natarajia ili Florent Ibenge afanye vizuri katika michuano ya ndani pamoja na michuano ya nje, ni lazima kwanza Azam kama Azam kama club na management yao wahakikishe wanampa zile silaha na Florent Ibenge si tu ni kocha ambaye anaweza akafundisha kikosi kilichomo, isipokuwa ana jicho la scouting, kwa maana ya jicho la ushauri, akikwambia bwana, eneo hili una weakness, nahitaji mchezaji fulani, na anakuelezea mchezaji mwenyewe ambaye anamhitaji. Lakini Young Africans wameachana na mbunifu wao wa jezi katika nyakati hizi za kutoa jezi, Sheria Ngowi. Sasa hivi si mbunifu tena wa jezi za Yanga, na nafikiri tenda itatangazwa na atapatikana mzabuni mwingine kwa ajili ya kuja kutoa jezi mpya tu. Azam FC wametangaza jezi zao pia. Nafikiri baadaye ndani ya Sports Junction tutakuwa na taarifa nyingi kabisa za kimichezo, zile ambazo zimechukua nafasi kubwa katika ukamilifu wa zile taarifa za kimichezo Sports Junction 1:15 mpaka 3 kamili za usiku. Ali Mohamed.